Mamlaka za Marekani na Canada zimeendelea na juhudi za kukisaka usiku kucha chombo cha Titan kilichoenda chini ya bahari ya Atlantic kupeleka watalii kwa ajili ya kutazama mabaki ya meli ya Titanic. Chombo hicho cha kampuni ya OceanGate kimepotea tangu Jumapili kikiwa na watu watano ndani. Haijulikani nini kilitokea kwenye chombo hicho na kwa nini kilipoteza mawasiliano, kipo wapi, kipo na hali gani, na kama kilikuwa kimefika karibu na mabaki ya Titanic. Watu waliomo ndani ya chombo hicho ni pamoja na bilionea wa Uingereza Hamish Harding mwenye umri wa miaka 58, pamoja na mfanyabiashara wa Pakistan Shahzada Dawood na mwanaye wa kiume Suleman. Dawood anatokea kwenye moja ya familia za kitajiri nchini Pakistan. Mtafiti wa Ufaransa Paul Henri Nargeolet naye pia anasemekana kuwa ndani ya chombo hicho, pamoja na CEO wa kampuni ya OceanGate ambayo ndio mmiliki wa chombo hicho, Stockton Rush. Chombo hicho kilichoanzisha safari yake kwenye kisiwa cha Newfoundland nchini Canada kilipoteza mawasiliano saa 1 na dakika 45 baada ya kuanza safari yake chini ya bahari. Jumatatu usiku, US Coast Guard ilikadiria kuwa chombo hicho kimesaliwa na oksijen inayoweza kudumu kati ya saa 70 hadi 96. Kwa kawaida huenda na hewa ya kuwatosha watu wote ndani ya chombo hicho kwa siku 4 tu. Eric Fasil, mtaalamu wa submarine na associate professor wa chuo kikuu cha Adelaide, ameiambia CNN kuwa msako unakabiliwa na changamoto ya mawasiliano na chombo hicho chini ya maji, na sasa waokoaji wanakimbizana na muda ili kukipata chombo hicho kikiwa na watu wote watano wakiwa hai. David Gallo, mshauri mkuu wa kampuni ya RMS Titanic, kampuni inayomiliki haki ya eneo ilipozama meli ya Titanic, ameiambia CNN kuwa licha ya hofu ya hewa kuisha, watu waliomo kwenye chombo hicho wanakabiliwa na baridi kali. Amesema watapata hypothermia iwapo chombo hicho kipo chini sababu ya kuwa na baridi mno eneo hilo. Moja ya vitu vikubwa vya kujiuliza ni kipo wapi? Kipo chini, kinaelea au kipo katikati ya maji? Hicho ni kitu ambacho bado hatujakibaini. Itabidi tusubiri na kuona na kutumaini kwa mazuri tu, amesema. Hata baada ya chombo hicho kukipata, timu za uokozi zitakabiliwa na changamoto nyingine ya kuwaokoa waliomo. Maji ni marefu mno, maili 2 na kitu. Ni kama kwenda kwenye sayari nyingine kabisa. Si kama watu wanavyodhani. Ni mazingira yasiyokuwa na jua na baridi kali, presha kubwa, amesema Gallo. Hadi sasa kukiwa hakuna neno lolote toka kwenye chombo hicho, ikiwa ni karibu siku ya pili tangu msako uanze, wataalamu wanasema matumaini kwa sasa ni kidogo. Safari hiyo ya kwenda kutazama mabaki ya meli ya Titanic iliyozama mwaka 1912 hugharimu dola za Kimarekani 250,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 598 za Tanzania kwa mtu mmoja. Pamoja na kwamba kwenda chini yalipo mabaki ya meli hiyo ni safari ya saa 8 kwenda na kurudi, utalii huo hufanyika kwa siku 8.